Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amesema yupo salama kiafya na tayari ameruhusiwa kutoka hospitali ambako aliwekwa kwa muda kwa ajili ya kupata matibabu, na hii kufuatiwa risasi ambayo imemkosa na kujeruhi eneo lake la sikio la kulia. Kauli ya Trump imekuja baada ya kukatisha mkutano wake wa hadhara katika jimbo la Pennsylvania nchini Marekani, ambapo mkutano huo ulihudhuriwa na maelfu ya mashabiki zake, na hii ni baada ya milio ya risasi kusikika katika eneo la mkutano wakati akiendelea kuhutubia, huku chanzo cha risasi hizo na mtu ambaye amepigwa licha ya kufahamika jina, lakini haijajulikana kwa nini aliamua kumimina risasi hizo. Mamlaka za usalama nchini Marekani zimesema suala hilo la kiuchunguzi na kwamba zitatoa taarifa zaidi kuhusiana na hilo kadri ambavyo muda unazidi kusonga na pale ambapo uchunguzi utakamilika. Lakini zimesema mhusika wa kufyatua risasi hizo ni Thomas Matthew Crooks, kijana mwenye umri wa miaka 20. Mimi ni Bakari Chijumba.